Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT wilaya ya Arumeru, Mheshimiwa sana mgeni wetu rasmi wa siku ya leo, Mheshimiwa wetu DC, waheshimiwa meza kuu, waheshimiwa sana wanawake wenzangu, wajumbe wa mkutano halali, mkutano mkuu wa UWT. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, niliyesimama mbele yenu ninaitwa Stella Ephraim Mollel. Nimesimama mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa sana kuwaomba kura zenu zote za ndio. Kwa nini ninaomba kura zenu zote za ndio? Nipende kusema kwamba katika kipindi ambacho nilipata ridhaa ya kuweza kulea kata sita ndani ya wilaya yetu ya Arumeru, nilijitahidi sana wanawake wa kata zote kupata mikopo, zile kata sita ambazo nimelea, na huo ndio ukweli. Lakini kingine ambacho kimenisababisha tena kusukumwa kwa kupitia shirika lisilo la kiserikali, shirika la Mondo Challenge Tanzania, nimeweza kuwasaidia wanawake 150 wakiwepo wa UWT na wako mahali hapa siku ya leo, kuhakikisha kwamba wanaenda kupata mitaji ambayo sio ya riba, ni mitaji ya kupewa tu kwa ajili ya kwenda kuisaidia familia zao, na hizo familia leo ziko salama. Lakini sio hilo tu, nimeweza kuwasaidia wanawake hao kuhakikisha kwamba wanapata bima za afya. Katika kaya watu sita walipata bima za afya, na wazazi wale wako mahali hapa na wanajua kwamba nimefanya kazi hiyo. Hivyo basi niombe ndugu zangu, wakina mama, wanawake wenzangu, ili niweze kuwafikia na nyie, kwa sababu ni wengi sijawafikia. Naombeni mkanipe ridhaa ya kuweza tena kuwa diwani wa viti maalum ndani ya miaka 5 ili nikapate kwenda kutimiza ndoto yangu ya kuhakikisha kwamba wakina mama mnaenda kusaidika. Basi niseme kwa unyenyekevu mkubwa na kwa utii, ninaomba kura zenu zote za ndio. Yaani ukifika tiki kwanza.